As I told you, niko na Mr. Nice leo kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Back by popular demand. Umeona bana? Hata siwezi kusema back by popular demand. I don't think kama Mr. Nice ameshaikuwa kwenye hii studio. Karibu sana kwenye show bana, brother. The legendary himself, the Bongo Flava Master.
Yeah, poa man.
Umeona bana? Mr. Nice, you're looking good. Ah!
Niambie daddy.
Yeah, uko poa mzee?
Ah, niko poa sana.
Ushawahi kuingia kwenye hii studio? Ushawahi kufanya interview kwenye hii studio?
Yeah.
So it's back by popular demand. Umeona bana? Da. Anyway, miongoni mwa wasanii ambaye tuko tunasumbuliwa sana tuwe naye kwenye interview ni Mr. Nice, na ni kutokana na mambo mengi ambayo yametokea kwenye maisha yake toka mwaka 2006, 2007, na everybody wants to know about him and his music and his life. Umeona bana, afya yake na vitu kibao kuhusiana na Mr.
Si unaona?
Nice. Umeona bana? Unajua kuna kitu nimegundua.
Yeah.
Watanzania wanakupenda sana. Yaani unajua kuna wale mashabiki ambao wanakuja na kuondoka na kuna wale mashabiki wa kudumu.
Yeah, kabisa.
Wewe, Juma Nature, Professor J, Sugu ni wale wasanii ambao mna mashabiki wa kudumu, wale mashabiki wa maisha.
Yeah, nashukuru sana hilo.
Hawawaachi. So hongera kwa hilo.
Nashukuru sana na pia nawashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kuniamini katika hilo.
Okay.
Kwa sababu tunaweza kusema sometimes sio wote wana bahati kama hiyo.
Ndio, ndio.
Unajua saa ingine tunasema kwamba uringie zaidi ile bahati uliokuwa nayo ya moja kwa moja kuliko bahati ya siku mbili, au sio?
Ndio, ndio.
Yeah.
Ya, kitu gani kinaendelea sasa hivi kwenye maisha yako? Wewe ni nani sasa hivi?
Yeah, mimi naitwa Mr. Nice kwa sababu najua hawezi akazaliwa Mr. Nice mwingine, na pia mimi ni mwanamuziki, naendelea kufanya muziki kwa kiwango ambacho nakiamini mimi, ninachokijua mimi. Japo mengine yanatokea kama ulivyosema mwanzo, lakini najua mashabiki wangu wako pamoja na mimi na ndio wanaonifanya niwe hapa, na hata hapa leo nimesimama kwa sababu yao, lakini pia nimesimama kwa ajili ya maadui zangu.
Ndio. Yeah. Chule.
Yeah.
Umeona bana? Yes, kila unapo mara ya mwisho umetoa single watu wakasema Mr. Nice anabidi abadilike, kwani hajui kwamba muziki umebadilika sasa hivi.
All right.
Na najua unakutana na mashabiki zako barabarani na kuna baadhi ya vitu wanakushauri. Wengi wanakuambia ufanye nini kwenye muziki ili urudi na kuwa kwenye ile level ambayo ulishawahi kuwa awali.
Yeah. Yeah, unajua mi nachoamini kwanza, mi naamini kwamba level nilokuwa ndio ile ile ambayo nipo, kwa sababu mara nyingi mimi naitwa Mr. Nice, hajawahi kutokea Mr. Nice mwingine, na mtu yoyote anayefanya kitu ambacho kinafanana na mimi Mr. Nice anaambia unafanya kama Mr. Nice, kwa hiyo Mr. Nice ni mimi. Wanasema kabla hujapenda kuamini mtu mwingine, cha muhimu kwanza uamini wewe mwenyewe kwamba unaweza zaidi yake. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi kinanisaidia sana. Mashabiki wangu wengi nikikutana nao mitaani na hata kule nje nikokuwa, wananiambia tunaomba utupe vitu vipya. Wengi wanaweza kusema labda ubadilike kutokana na mziki ambao upo sasa hivi, lakini mimi bado naona hapana, kwa sababu mziki niloimba mimi ndio ulionifanya nikawa Mr. Nice, lakini leo hii tena ningebadilika nikawa na mkopi Mr. Nice wa zamani.
Yeah.
Yeah, cha muhimu labda tunasema tunaenda kisasa, lakini mandhari na testi baki pale pale kwamba Mr.
Ndio.
Nice ni yule yule.
Okay.
Yeah.
Issue nyingine ambayo nimeisikia muda kidogo umepita kuhusu Mr. Nice ni kwamba bado Mr. Nice ni mtu ambaye anatumia sana pombe, na nilisikia hiyo story ilikuja baada ya kuambiwa kwamba Mr. Nice hivi karibuni amepata takriban milioni 7 kutokana na mchongo fulani ambao ameufanya, lakini kusema kweli hatutaiona hiyo milioni 7 kazi yake yote ambayo itafanya, kwa sababu bado Mr. Nice ni mtu ambaye anatumia sana pombe. Sasa sitaki kuingilia kwenye 40 zako kwa sababu it's not my right to do that, but I just want to know you as an artist, yes, bado unatumia sana pombe Mr.
Hapo ingia tu, ingia, ingia. Na ukija mimi nakutoa. Yeah.
Nice, bado pombe zina
Let me tell you one thing. Tuanze na la pombe kwanza.
Ndio.
Unajua mbaya siku zote anapokosa cha kusema, akakuperemba kwa akakosa, akakuperemba kwa akakosa, anatafuta kitu ambacho labda una mazoea nacho. Mimi nakunywa pombe na siwezi kuacha kwa sababu nina pesa kununua pombe. Ya, hilo wala hilo tuache tena. Naona watu walio makini wasipende kuniuliza kwa sababu wanakuwa wanapoteza muda wao. Ni kitu ambacho mimi nimekuwa nikikifanya kabla hata ya muziki. Pili kuhusu sijui milioni 7, ndio milioni 7 nini boss kwa Mr. Nice? Milioni 7 kwa Mr. Nice just like nothing kabisa kwangu. Nikisikia mtu ananiongelea mimi kuhusu milioni 7 au kuhusu milioni 10 na kuendelea na zingine, mimi naona ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu ni vitu ambavyo kwanza sivitilii maana kwenye maisha yangu wala mimi kama Mr. Nice. Nachotilia maana katika maisha yangu kwanza ni kuwaheshimu mashabiki wangu ambao huenda ndo wananipa hiyo milioni 7. Unaona? Pili, kuitilia maanani familia yangu na kutilia maanani career yangu. About milioni 7 hiyo, let's forget about that, kwa sababu Hainisaidii chochote wala hainipongezi chochote, iwepo isiwepo, kwangu mimi ni kazi bure tu. Mimi siishi kwa kutumia pesa, mimi naishi kwa kutumia Mr. Nice wangu,
Mpaka sasa hivi sidhani kama kuna msanii Afrika Mashariki ambaye amevunja rekodi ya Mr Nice ya kujaza uwanja wa mpira ye mwenyewe kama msanii kwenye stage.
na haiwezi tokea tena. Sidhani, kwa sababu unaona siku hizi hata shows zinafanywa kwa collab. Tusiseme tu kuhusu nyimbo kuingizwa collab kwenye studios na nini, hata shows zinafanywa kwa collab, lakini najua wapo ambao walifanya kama mimi, japo hawakufikia, lakini walikuwa kwenye level hizo. Tukizungumzia mtu kama Juma Nature, tukizungumzia mtu kama Saida Karoli, tukizungumzia wale tycoon wote ambao umewataja hapa, nadhani wote wamekwenda kwenye hivyo viwango, kina JD na nani. Sawa, labda hawakwenda huko, lakini walikuwa kwenye hiyo rank ambayo naamini walikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kusimamia show wao mwanzo mwisho. Unaona, yani unaitwa kwenye show, unakuta kadamnasi yote imekaa pale ikikusubiria wewe. No curtain raisers, no anything, ni wewe na MC na DJ, mambo yaliisha hivyo. Kitu ambacho sasa hivi ni sinema. Hata iandaliwe show kubwa namna gani, utakuta zaidi ya watu 20, 70, afu akwambia, uwanja ulitapika, ulitapika wakati wenyewe mlikuwa 30.
Mr Nice anaizungumzia rekodi yake ya msanii pekee Afrika Mashariki ambaye aliweza kujaza uwanja wa mpira akasimama yeye mwenyewe as an artist.
Yo.
Of course mpaka sasa Afrika Mashariki haijawahi kutokea tena hiyo. Kama ulikuwa hujui hiyo rekodi, basi ipo na aliiweka of course Mr Nice. Tuzungumze kuhusiana na Young Dee. Hivi karibuni Young Dee ametumia vizuri sana, umeona bana, baadhi ya vionjo vyako kutoka kwenye wimbo wako wa King'asti akaweka kwenye wimbo wake wa Kibenten. Navyosema ametumia vizuri kwa sababu mimi niliamshwa zaidi baada ya kusikia Mr Nice analalamika, nikasema hebu ngoja sasa niusikilize kwa makini, dogo karibu alichokifanya Mr Nice au kapatia. Hivyo kasikiliza nikasema kapatia. So nikataka kujua kwa nini Mr Nice ametoa yale maneno ambayo aliyatoa. Kwanza nianze na kabla hujasample kazi ya msanii yoyote, haijalishi kama ni marehemu, unabidi ucontact familia yake. Kama yuko hai, unabidi umtafute yeye au management yake. Young Dee alifanya jitihada zozote kukutafuta, kuwasiliana na wewe ili umpe ruksa ya kutumia kipande cha kazi yako kwenye mziki wake?
Kusema kweli, kwanza nasikitika sana. Kwanza niseme Young Dee namjua kutoka kwako. Huyo Young Dee mimi simfahamu na sijai kusikia mtu yote anaitwa Young Dee. Kitu ninachojua kwamba nimepata taarifa kutoka kwa mashabiki wangu wakiniambia, bwana umekaa vipi na dogo, umempa nini safi, au wengine wanasifia, wengine wanasema kwa nini umpe, wengine, unajua kila mtu anaongea lake, lakini jibu nilokuwa nalo tu nikawaambia kwamba mimi kwanza baada ya kwenda kusikia, kwa sababu si kusikia, nikautafuta nikasikiliza, nikakaa na washauri wangu, tukagundua kwamba sisi hatumjui Young Dee, bado tunajua mwizi aliyeiba nyimbo ya Mr Nice ya King'asti, akaweza kuisample au akaifanya alivyojua yeye. Kwa hiyo mimi ninachojua kwamba kuna mwizi mmoja wa kawaida tu ameiba kazi yangu. Unaona, sijawahi kuona mtu, na unajua na kipindi kirefu kidogo niko hapa, karibia miezi miwili sasa niko hapa na nyumbani kwangu. Nadhani wewe unajua misango nyumbani kwa msanii yoyote wa Bongo Flava au wa Bongo Movie sio mahali pa kuulizia mara mbili, especially kama ni msanii mwenzangu kweli. Ni mahali ambapo angeweza kufika akaongea na mimi, wala sio kuongea na meneja wangu sijui nani nani kama siku hizi wengine wanavyojiwekea mipaka. Lakini hata angekutana na mamangu mzazi au familia yangu akamwambia kuna hili na hili kama sipo. Lakini nyumbani kwangu hajagonga mtu hodi akisema jambo kama hilo. Kwa hiyo tumekuja kusikia tu nyimbo. Binafsi mimi nimesikitika sana. Alafu nikaona pia inafika mahali tunachukuliana poa, lakini kama tunachukuliana poa poa, acha tuendelee kuchukuliana poa mpaka mwisho.
Na kwa nini umesikitika?
Nasikitika kwa sababu nimeibiwa.
Ametumia vibaya au hajaitendea haki? Kwa sababu angekuwa
Kwa ruhusa ya nani?
okay.
Swali rahisi sana, japo hatujasoma vitu vingine wanasema sheria na nini, lakini kwa sheria, kwa mamlaka ya nani ukatumia?
Ndio. Okay. Young Dee, Young Dar es Salaam ni miongoni mwa wasanii maarufu sana wa rap, hip hop, bongo flava.
Anaweza kama maarufu, anaweza kama maarufu upande wake, lakini hawezi kama maarufu kwangu.
Ameimba sana Mr Nice. Na shangaa unavyosema humjui. Dada huyo Ameolewa.
Naweza nikaa najua nyimbo lakini simjui. Yeah.
Ah, unaijua hiyo?
Nyimbo nazisikia, sio kama nazijua.
Ehe.
Lakini yeye binafsi kama yeye mimi simjui. Hata tukipishana hapo nje siwezi kumjua.
Dogo fulani hivi amejichora chora mwili mzima.
Cause sasa mtu amejichora, sasa mtu amejichora.
Unaweza kadhani bango. Yaani huwezi kupishana naye usimjue.
Sasa mtu ajichora chora na mimi wapi na wapi brother? Mimi am a smart boy bwana. Yeah. Wewe mwenyewe ushaniambia mtu amejichora chora mwili mzima.
Anyway, Young Dee hajaomba ruksa and Mr.
Wewe angalia na mimi. Yeah.
Nice anasema kwamba he is disappointed.
Na hilo liko wazi. Ndio maana nasema hata simjui. Hiyo ndio ni kitu ambacho naweza nikalalamika.
But ulivyosikiliza wimbo wake ulichukia alichokifanya?
Lazima nichukie kwa sababu tayari ni wizi. Wizi wowote mtu utachukia. Hauwezi ukamfuata mtu akwambia yenyewe nimefurahi nilivyoibiwa, hamna kitu kama hicho, haitaweza tokea. Yeah.
Nilifurahi aliponibia gari yangu lakini ameipimpa, ameipiga rim kali.
Ameipimp nini? Na kata amekuibia hiyo kitu wewe unaona wewe inakujaje?
No, come on Mr. Nice.
Haiwezi ikaja.
Young Dee did his part bana. Nini mdogo wako so hivi una kibenteni dea?
Kuna taratibu, kuna taratibu.
Unaweza ukaicheza kibenteni ya Young Dee. Umechukua hatua yoyote au umemchukulia kama mdogo wako aliyekosea?
Mimi ninachoweza kusema kwa sasa hivi kwamba tu kuna mwizi amenibia kazi yangu, na najua mwizi ni mwizi. Wanasema mwizi kwa sababu hata kwenye sheria wanasema kuna sheria za kuua, kuna hizo za crimes na nini, zote ziko tofauti, ambazo zote aliyeiba kuku na aliyeiba gari wote adhabu zao zinakwendaga, haijalishi uliiba nini, siku ya maamuzi inakuwa hivyo.
Ndio. Wewe mwizi.
Lakini kwa sasa hivi napenda kusema tu naacha kama ilivyo. Yeye kama anaona amefanya sawa, basi sawa, hakuna neno.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu unajua siko hapa kwa ajili ya kulumbana na watu, alafu pia mimi sio mtu, sio pokopoko sana.
Yeah, ndio.
Yeah, mimi ni mtu ambaye napenda kukaa kimya, ila hata ninapofanya tukio lionekane kuwa ni serious. Tofauti kuna mtu mwingine anaweza akaja hapa yeye ni kusema tu kila siku, kiasi kwamba hata siku akitaka kufanya kitu ambacho kiko serious mnaona huyu tushamzoea, too much talking lakini action hakuna. Kwa hiyo mimi nasema tu kama anaona ni halali alivyofanya sawa, aendelee.
Yeah. Mr. Nice amesema yeye sio mtu wa pokopoko na mnajua tayari kuna msanii ameshaimbaga pokopoko. Nani yule aimbaga pokopoko? Huyo. Hivyo hivyo. Bana, hivi karibuni ulisikia Dudu Baya kwenye E-News ya EastAfricaTV alisema kwamba Mr. Nice alikosea kulalamika kuhusiana na kitendo cha Young Dee, na Dudu Baya anasema kwamba Young Dee kufanya vile ametukumbusha kuhusu Mr. Nice, eti amemrudisha Mr. Nice, eti amempa kiki Mr. Nice. Msanii akisample kazi yako inabidi umshukuru, sio umlaumu kwa kusample bila ruksa. Hayo ndio alikuwa maneno ya Dudu Baya. Dudu Baya kama ambavyo unafahamu hajawahi kuwa upande mmoja na Mr. Nice. Kwa hiyo Mr. Nice niko naye hapa, lazima nimuulize kwa hiyo kauli ya Dudu Baya kwamba ulibidi umsifie na kumshukuru Young Dee kwa kukupa kiki, wewe unaichukuliaje?
Unajua mara nyingi huenda tabia zao wote ni moja. That's why, kwa sababu huwezi ukafurahia nyumba ya mwenzio ikivunjwa na mwizi, kwa sababu kesho atakuja kuvunja kwako. Kwa hiyo kama alisema ni sawa, inaelekea hata yeye ni wa mrengo huo. So wote sawa tu, wote naweka kwenye kundi moja.
Ambalo ni
Yeah, watu kama hao haina haja ya kuumiza akili nyingi, kuumiza wakati, tupoteze wakati kwa ajili ya kuongelea watu ambao kumbe wanasupport mwizi mwenzao. Yeah, kwa hiyo kama aliongea hivyo na yeye ni wa huko, kwa hiyo namwacha akae huko huko.
True that.
Yeah, mimi sina maneno.
Ulisema awali kwamba bado unafanya mziki, nataka kujua kuhusu mwaka 2018. Basically nataka kujua kuhusu mipango ya kolabo. Mr. Nice sio yule mtu wa kushirikiana sana na wasanii wengine kwenye kufanya kazi zake za muziki. Anajiamini mwenyewe, anapenda kutoa kazi zake mwenyewe na zina hit of course kutumia jina lake. Basically ni kama Michael Jackson. Michael Jackson aliweza kusimama mwenyewe bila kolabo, kitu ambacho wewe umeweza kukifanya pia. Mwaka 2018 hilo litabadilika?
Yeah, kwanza niweze kusema kabisa halibadiliki kwa sababu mimi maisha yangu naishi ndo kama hivi. Nafurahi sana napoitwa hapa Friday Night Live, unajua unamuita Mr. Nice. Utakaposema Nice, tuna nyimbo yako 1 2 3, utategemea Mr. Nice aimbe mpaka mwisho, unless otherwise ungemuita mtu ambaye nimefanya naye collab, ambaye huenda asingekuwepo hapa, tayari kungekuwa kuna gap hapo katikati. Na hata napopata show zangu nyingi na huko ninakokaa pia huwa nazipata, ni rahisi sana kwangu kupokelewa kwenye shows nyingi. Watu wanajua labda zile show zinakuwa zinatengenezwa, lakini hapana, ni kwamba anakuambia Nice, mkielewana, ana perform masaa mawili, utamuona Mr. Nice masaa mawili on the stage akiwa peke yake, akiimba kikulacho mwanzo mpaka mwisho, fagilia mwanzo mpaka mwisho, na hicho ndo tunachotaka. Unajua mara nyingi mashabiki ni watu Wanaopenda kuona kile walichokiona kwenye TV au kukisikia kwenye. Sasa inapofika mahali, let's say mahali aliimba Profesa Jay, afu profesa sasa hivi ni mbunge, hawezi kufika pale maana yuko mjengoni anawakilisha kero za wananchi wake wa jimbo la Mikumi. Mimi niko au niko Kisumu huko na perform.
Kisarawe uko na perform.
Inapofika lile eneo la profesa, mimi pale nakava vipi? Tayari hapo inatokea sasa kwenye mkataba pale, mnarudi tena mezani na hapo show ishamalizika.
Yeah, ndio. Yeah.
Kwa hiyo silaumu kwamba watu wanaofanya collab wanafanya vibaya, ni kwa sababu kila mmoja ana malengo yake. Mimi nafanya mziki kama biashara, kwa hiyo biashara yangu mimi naipeleka katika hali hiyo, naamini naweza kusimama mwenyewe na inabidi lazima niende mwenyewe.
True that.
Itakitokea kolabo kwangu inatokea, lakini sio lazima niishi kwa kutumia kolabo hiyo, hapana.
Yeah.
Hata mashabiki wangu hawajazoea hiyo.
Okay.
Yeah.
Yeah, Mr. Nice right here kwenye Friday Night Live EastAfricaTV. Kama unaikumbuka hii. Ah.
Chanika Isbilingi matido
Aha. Hivi unakumbuka mashairi Mr. Nice? Oh.
hokidaripo kalale nacho tutaonana kesho mpenzi.
Aha.
Okidaripo kalale nacho tutaonana kesho. Upendo wangu dali kwako ni kama asali, najua wanipenda nami nakupenda, kipendacho roho ula nyama mbichi kipenzi. Yelele, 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 yelele. Yelele, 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 yelele. Kuna watu wengine wana roho za kwa hawapendi kuona mimi nawe tuko wawili, wavimbe wapasuke, mi kwako ndo nishafika. Hizi hirizi kwako nimesizi, nikikukosa wewe mwenzio mina data. Yelele, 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 yelele. Yelele, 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 yelele. Ananado, kachanika basto, ispulingi matido, la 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 la. Ananado, kachanika basto, ispulingi matido, la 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 la.
Yes. Video mpya ya Mr. Nice anaitambulisha right now.